Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania wasiokuwa Tanzania, wale ambao hawapo katika imani ya dini ya Kiislamu, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu wake kwa ujumla. Hapa mnaongea na ndugu yenu Dr. Shaaban Kagufa, Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza, lakini leo nikiwepo katika mkoa mpya, mkoa wa Simiyu, maeneo ya Lamadi. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, leo nitaka niseme na ninyi, nataka niongee na ninyi kwa sababu kumekuwa na maradhi ya milipuko na maradhi ambayo tunaishi nayo, lakini wengi wamekuwa na maradhi yanayotatanisha yaliyopelekea wengine wamekata tamaa, lakini na wengine kufikia mahala kuhisi ya kwamba inawezekana amerogwa. Hasa kwenye habari ya kurogwa, nitataka kwanza nikushauri kabla ya kupeleka mawazo kwamba umerogwa, kwanza upokee ushauri wangu. Ushauri wangu wa kwanza, ndugu yangu Mtanzania, na wewe unayenisikiliza usiyekuwa Mtanzania, unapoona umepata maradhi yanayotatanisha, hebu kwanza nenda hospitali kapime, ili uweze kujiridhisha una matatizo ya namna gani kabla haujaenda kwenye mawazo ya kwamba umerogwa. Ndugu zangu, tukumbuke dunia hii sisi tunapita. Walikuwepo watu walikuwa wanaishi miaka 500, 700 na kuendelea, lakini leo katika dunia hawapo. Kwa hiyo kivyovyote vile ni lazima tusaidiane, ni lazima tushauriane na tuelekezane, na huenda kufanya hivyo inaweza ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu akakujalia yaliyo mema zaidi. Kwa hiyo mimi leo nitapenda nikusaidie mawazo, lakini pia nitapenda nikuelekeze suluhisho ya tatizo lako. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, wengi leo hii wameathirika kwa sehemu kubwa sana na maradhi nitakayoyataja yameathiri watu wengi, na wengi wamefikia mahala wakaamini kwamba watakuwa wamerogwa. Ndugu zangu, tutazungumzia maradhi yanaitwa uric acid. Uric acid ni maradhi makubwa na ni maradhi mabaya, yamewafanya watu kuwa vipofu, yamewafanya watu kuwa vilema na watu wengine kupoteza nguvu kazi, kwa maana ya nguvu za kufanya kazi, na wengine kupoteza nguvu za kiume na kike. Uric acid hupatikana katika vyakula ambavyo tunavyokula sisi hasa Watanzania, na iko mikoa maalumu, na katika mikoa Tanzania ni mikoa mingi sana tunapenda sana kula vyakula hivyo. Uric acid hutokana na nyama nyekundu na vinywaji kwa ujumla wake. Ukizungumzia nyama nyekundu umezungumza nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na nyama za pori ambazo unakula zile nyama hazijaiva vizuri. Wataalamu wa tiba za kisasa, yani kule hospitali, wanatuelekeza nyama ya ng'ombe unapokuwa wewe umekwenda kununua buchani, inatakiwa uikaushe kwanza ivuje maji yake. Yakishavuja yale maji, basi ukaamini ya kwamba maji yote yamevuja, ile nyama sasa uipeleke katika matumizi mengine kama ni ya kupika, kukaanga na kadhalika. Lakini kinyume chake si hivyo tunavyofanya. Watanzania wengi na wasiokuwa Tanzania, nyama inapotoka buchani basi inaingia moja kwa moja kwenye masuala ya kukaangwa au tayari moja kwa moja kwa ajili ya kupika. Na kwa namna hiyo hiyo ile nyama inakuwa bado haijavuja ile damu yake. Kwa hiyo uric acid imetuathiri kwa sehemu kubwa, lakini si hivyo tu, tunakunywa vinywaji vingi sana ambavyo vimetengenezwa kwa kemikali. Mi siwezi nikavitaja kwamba ni vinywaji gani, kwa sababu ukizungumzia habari ya vinywaji Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania anaelewa. Kwa hiyo lakini si hivyo tu, wakati mwingine hata tunakula zile chipsi ambazo zina mafuta mengi sana, na wakati mwingine hazijaiva. Hii yote inakwenda kuungana, ile sumu ya vyakula inaitwa uric acid ambayo inaweza ikakuletea gout. Naomba mnisikilize vizuri sana ndugu zangu wa Tanzania, na napenda kuwazungumzia ukweli au kuwaeleza undani, kwa sababu Tasnia hii ya tiba ya matibabu, ndugu zangu, imevamiwa sana na watu wengi. Sawa, imevamiwa na watu wengi. Kwa hiyo ni lazima tuizungumzie kwa uhalisia wake kwa undani ili mtu aweze kuelewa. Naposema imevamiwa na watu wengi, maana yake mtu aliyeugua muda mrefu anasumbuliwa na maradhi ya namna hiyo, na wakati mwingine ajaenda hospitali kupimwa, anapomfikia mtu ambaye taaluma hii ukweli haijui, ni wa kwanza kumshawishi kwamba amerogwa, wakati ilitakiwa kwanza amwelekeze kwenda hospitali kupima, na mwisho wa siku anatibu maradhi ambayo siyo yanayomsumbua. Ndiyo maana yangu. Naam. Sasa uric acid inapokwenda kuungana na vyakula vingine au vinywaji vingine, basi hukuletea shida ndani ya mwili wako. Kwa hiyo uric acid tutaizungumza namna gani ambavyo itakuletea shida. Na bahati mbaya sana Watanzania wengi hatuna ule mtindo wa kwenda kupima uric acid, yaani sumu zitokanazo na vyakula. Hatuna huo mtindo. Lakini bahati mbaya nyingine hatuna ile tabia ya kujua au kufuatilia ni dawa gani ambazo zinaondoa uric acid ndani ya miili yetu. Hatujui. Kwa hiyo unakuta tunaumia, tunaathirika kwa sehemu kubwa na tunaingiza mawazo ya kwamba tumerogwa. Naam. Na wako wataalamu wazuri sana, anaweza akakuhadaa kwamba umerogwa wakati maskini ya Mungu haujarogwa na mtu yoyote, na ukaleta tafulani katika maeneo ambayo unayoishi, na wakati mwingine kuleta machuki kubwa katika jamii ambayo inayokuzunguka. Hii ni hatari sana, lazima tujiangalie na lazima twende tukapime hospitali ili tuweze kujiridhisha kama tuna matatizo namna hiyo. Sasa hebu tukaangalie uric acid inaweza ikakuathiri namna gani. Uric acid, sumu zitokanazo na vyakula, zinapokuwa tayari zimejikusanya ndani ya mwili wako, madhara ya kwanza ni kuanza kupoteza kumbukumbu. Yaani sehemu yoyote uliyoweka, kama ni simu utakupoteza kumbukumbu. Kama uliweka kitu fulani utapoteza kumbukumbu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili itaanza kukuvunja nguvu ya kuona macho, unapoteza nuru ya kuona mbali. Lakini sehemu ya tatu ni kusikia maumivu katika mwili wako, mwili unakuwa unapoteza nguvu. Lakini sehemu ya nne ni kusikia maumivu ya mgongo na kiuno. Sehemu ya tano ni kusikia magoti, tayari wewe umeanza kutambaliwa na magonjwa ya gout. Sawa sawa, magoti yanauma. Lakini sehemu ya sita inaweza ikakuletea hata maradhi ya uvimbe katika tumbo lako, na hasa wakina mama wengi wanakutikana na uvimbe tumboni, katika sehemu za uzazi, mfuko wa kizazi. Lakini hata wakina baba wengine kukojoa damu, na wengine hata kupata maambukizi ya tezi dume, kwa sababu ile sumu uric acid inakwenda kuharibu mfumo mzima. Lakini si hivyo tu, hata kupoteza mfumo wa mwelekeo wa homoni, kwa sababu uric acid inakwenda kwenda kuvuruga utaratibu mzima wa homoni. Yaani uzalishaji ule wa homoni, yani tezi ile kuzalisha homoni, alafu mwili wako urudi katika sehemu sahihi, uwe na virutubisho sawa sawa, mwili unaanza kupoteza mfumo wake. Lakini sehemu nyingine ni kupoteza nguvu za kike na kiume, na ukileta mchezo itapoteza hadi uzazi. Lakini uric acid inaweza ikakuletea maumivu ya kuwaka mwili moto, yaani miguu ikawa inawaka moto, au tumbo au mgongo na kiuno kwa unasikia vinawaka moto. Lakini mwisho wa siku unaweza ukapata pressure, high pressure, au wakati mwingine ukapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo uric acid ni ugonjwa mbaya katika magonjwa mabaya sana. Uric acid imesababisha watu wengi wamepoteza pia maisha, kwa sababu uric acid au sumu zitokanazo na vyakula inaweza ikakuletea hata magonjwa ya sukari, na inaweza ikakuletea kwa sehemu kubwa kuparalyze, yani kustroke, uric acid. Kwa hiyo ni ugonjwa katika magonjwa mabaya sana. Na kwa Mtanzania, maana sizungumzii nchi nyingine, nazungumzia Tanzania nakoishi. Tanzania kuna uwezekano mkubwa mtu mmoja Akatengeneza uric acid kuanzia kwa asilimia 15 mpaka 30 mpaka kufikia 40. Anatengenezaje uric acid? Uric acid, mtu huyu asubuhi atakunywa supu ya mbuzi au ya ng'ombe, sawa, lakini huyu mtu mchana atakula nyama za kukaanga, alafu atakula ugali ambao usiokuwa na virutubisho, ugali wa sembe, alafu atakunywa maji na baadaye atakunywa bia au atakunywa soda. Kwa hiyo hapa hujatengeneza virutubisho kwa sababu kwanza hauna tabia ya kula matunda. Matunda haya mpaka tuandikiwe na daktari. Kwa hiyo hiyo ni asubuhi na mchana hivyo hivyo, lakini jioni ni hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku mtu huyu anasema ngoja nikapumzike na wenzangu, anakwenda kunywa pombe kali. Kwa hiyo kwa siku moja unakuta kwa yule asiyetumia pombe anaweza kazalisha uric acid kwa asilimia 15 au asilimia 20. Kwa wale watu ambao wanaikunywa vinywaji vikali, basi anaweza katengeneza uric mpaka kufikia uric asilimia 40 kwa siku moja. Sasa fanya 40 mara miezi hiyo au mara mwaka. Sawa sawa, ndugu yangu, mwaka mmoja umeshaingiza uric kwa asilimia ngapi mwilini mwako? Lakini bahati mbaya sana hujawahi kujua namna kuiondoa uric acid. Kwa hiyo watu wengi na vijana wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya uric acid. Lakini ukumbuke kwa upande wa vijana inapokwenda kubadilisha homoni, sawa sawa, inaweza ikazalisha vitu vingine. Huko hatutaki kusema sana, lakini naamini wataalamu waishagusia kwamba homoni zinapobadilika kwa mwanamke au mwanamume, unaweza ukaingiza kitu kingine katika kichwa chako, kwa sababu zile tezi za kutengeneza homoni, ili ile homoni iweze kwenda kwenye insulin, lakini pia iende kwenye organ kwenda kugawa virutubisho, itabadilika homoni. Sasa ikibadilika homoni, unaweza ukazua vitu vingine, ukaanza kufikiria mambo ya kike kike, na wewe mwanamke ukaanza kufikiria mambo ya kiume kiume vile. Nikivaa suruali tapendeza, nikivaa hiki tapendeza. Wewe mwanamume unaanza kufikiria kuvaa hereni na vitu vingine vya ajabu ajabu. Maana yake ni mfumo wa homoni umebadilika. Sasa kwenye swala la homoni nitawasaidia kidogo. Homoni ukianza kuona fikira zako zinaanza kubadilika, unaanza kujisikia katika mazingira ya kike au ya uume, unabadilika. Hebu penda sana kutumia mbegu za maboga. Kaanga zile mbegu za maboga, unapenda kula mbegu za maboga. Nimekusaidia tu kwa ufupi. Lakini tunarudi kwenye mada yetu. Namna gani unaweza ukaiondoa uric acid? Na kwa wale ambao tayari wameshakuwa na maradhi, namna gani unaweza ukajitibu? Hapa ndipo ambapo natakiwa tuelezane vizuri. Kuna dawa moja hapa inaitwa Gout Aloe. Nafikiri unaiona. Hii ni Gout Aloe na inakuonyesha mfano kwa mtu aliyevimba. Aliyevimba nini? Ameshapata sumu uric acid, ameanza kuvimba mwili wake. Na uric acid ina mtindo wa namna hiyo. Inaweza ikafika kichwani ikavimba, ikakuvimbisha maeneo ya uso, sehemu za tumbo, au uvimbe unaouona ukawa ndio sehemu ya kuvimba sehemu ya tumbo lako, tumboni kwa ndani uvimbe ukatokea, au sehemu za magoti au sehemu za mikono. Sasa hiyo ni hatari. Kishaanza kuvimba mwili wako unavimba tumboni au sehemu zingine, ujue hiyo ni hatari. Sasa hii Gout Aloe kama unavyoiona, Gout Aloe, hii dawa imetengenezwa kwa dawa moja inaitwa Msoma, na sintoweza kuzungumza dawa zingine kwa sababu humu kuna wale wataalamu wa kupesti na kukopi, au wanakopi na kupesti alafu wanapeleka wapi? Kule kuna kujulikana. Hii Gout Aloe imetengenezwa kitaalamu. Ni dawa ambayo ilitengenezwa kwa mti maalumu unaitwa Msoma na dawa zingine. Msoma, mti Msoma kazi yake ni kuondoa sumu zote zitokanazo na vyakula vya aina mbalimbali, kuondoa sumu. Lakini mchanganyiko wa dawa yake hii pamoja na kuondoa sumu hiyo, inaanza na kukutibu katika maradhi ambayo yamekutikanwa tumboni. Dawa hii inatibu uvimbe wa aina mbalimbali, lakini dawa hii itakutibu kwa mtu yule ambaye tayari ameanza kupata maradhi ya kukojoa damu, mtu mwenye maradhi ya mgongo na kiuno, Mtu ambaye ameanza kutambaliwa na tezi dume itakutibu gauti aloe. Lakini kwa wale walioathirika zaidi, maana yake anatakiwa atumie dozi, na dozi yake ni kopo 4. Dozi yake ni kopo 4 ili uweze kujitibu. Lakini tuwe na mazoea ya kuondoa, ya kwenda kupima, kujua uric acid na kuziondoa. Sawa sawa. Na dawa pekee za kuondoa uric acid ni dawa asili peke yake. Ndio dawa ya kuondoa uric acid, sumu zitokanazo na vyakula. Kwa hiyo mimi nakueleza hii kitu kwa sababu mimi kama Dr. Kagufa ni mtaalamu wa tiba asili ambaye nimerithi kwa wazazi. Ukiniuliza mkoa gani nitakwambia, kwa sababu wazee wetu walikuwa ni maarufu. Sehemu moja inaitwa Kigoma. Sawa sawa. Sehemu moja inaitwa Ilagala kule. Kwa hiyo ukiuliza ni sehemu gani utaambiwa mimi natokea wapi na wazazi wangu walikuwa wakifanya kazi ya namna hii. Kwa hiyo nimerithi taaluma. Sasa angalizo nyingine ni kwamba tunapokwenda kutafuta dawa asili tuangalie ni watu sahihi, watu wa namna gani, kwa sababu ziko pia dawa ambazo hazipashwi mtu azitumie. Kwa mfano, wakina mama wajawazito, na wapeni angalizo sana. Unapokuwa mama mjamzito, usianze kufikiria kwamba umerogwa. Nenda hospitali, inawezekana ulisahau miezi yako. Ulisahau miezi yako, lakini wewe ukaona umechelewa kujifungua. Ukataka upewe dawa asili kwa ajili ya kujifungua haraka. Wakina mama wengi hupoteza maisha kwa sababu hiyo. Anachana mfuko wa uzazi na mwisho wa siku tayari kunatokea matatizo, anakufa yeye na mtoto. Ni hatari sana, na mjiangalie sana. Na usikubali kudanganywa mara zote kwamba umerogwa. Kwanza nenda hospitali kacheki afya yako. Huo ni ushauri wa bure. Ukiufata ni vizuri, na usipoufata hiyo ni hiari yako. Lakini wengi wamepoteza maisha katika mazingira namna hiyo. Sasa je, unaweza ukampataje Dr. Kagufa wakati mwingine kwa mawasiliano, hata kwa ushauri? Sisi ni Watanzania, tushauriane. Lakini tunakaribisha na siokuwa Tanzania. Lengo ni kusaidiana katika hii dunia. Ukitaka kumpata Dr. Kagufa, hebu anza na jumlisha alafu 255 762 62 6975. Narudia. Jumlisha alafu jumlisha alafu 255 762 62 69 75. Ukiwa nchini Tanzania moja kwa moja unaenda 0762 626975. Hebu nipigie simu nikushauri, sababu ninajua wengi tunateseka na wengi tumeaminishwa masuala ya uchawi. Ni kweli uchawi upo, lakini usitake kuamini kila kitu kwamba ni uchawi. Kwanza nenda kapima hospitali, na kama itakuwa ni habari ya uchawi kabisa, umerogwa uchawi, ziko dawa nyepesi kabisa, unaweza ukajiondoshea hayo majini mahaba yanayokusumbua, majini aina mbalimbali, vimbwengo na maradhi mbalimbali, kwa njia nyepesi isiyokuletea wewe madhambi, sababu kumekuwa na desturi ya watu wanakwenda makaburini mbaya sana. Sawa sawa, unaweza ukaenda makaburini kwamba unaenda kutibiwa, lakini kule makaburini ukatoka na kitu kingine. Unajua hiyo? Sasa tupigiane simu kwa kushauriana tu na kwa upendo tu, ili kusudi tuweze kusaidiana, na hili ndio Mungu anapenda, ili tuweze kupata thawabu ya pamoja. Baada ya hapo, mimi nawatakia asubuhi njema kwa kusema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini napenda kuitakia nchi yetu amani. Tunawaombea viongozi wa nchi yetu, Mwenyezi Mungu awape afya njema. Hakika wanafanya kazi kubwa, matunda tunayaona, na Mwenyezi Mungu azidishie umri mrefu, awaepushie balaa, awaepushie maradhi. Hakika Mungu awazidishie sana, awape hekima na waweze kuendelea kutuongoza vyema. Basi mimi nawashukuru sana, nawatakia asubuhi njema. Shukran na bye bye.